Siku zote huwa tunasema kuwa kazi ya uandishi wa habari huwa inahitaji moyo sana, yaani kujihusisha na maswala ya kuhoji watu ama kujihusisha katika utoaji habari inahitaji moyo sana. Sasa hii imetokea huko nchini Marekani baada ya rapper Rick Ross kutokea Maybach Music, na hii ni baada ya kumtolea uvivu moja kati ya mwandishi wa habari kutokea kwenye site maarufu huko nchini Marekani na duniani ya TMZ. TMZ ni moja kati ya site ambayo huwa inatoa taarifa kwa uharaka zaidi, hasa za macelebrity, na taarifa zao asilimia kubwa huwa zina uhakika ndani yake, yani huwa fake. Ni moja kati ya site ambayo watu wengi sana wanaiaminia na ni moja kati ya site kubwa sana ambayo inatoa taarifa za kiburudani huko nchini Marekani. Now time Rick Ross ameachia kitabu chake cha Hurricane ambacho kinazungumzia maisha yake tangu ameanza game mpaka alipofikia, mambo ambayo ameyapitia, this and that and all smart. Sasa kuna mwandishi mmoja wa TMZ alikuwa anahitaji kufanya mahojiano na huyu rapper Rick Ross. Sasa before interview, Rick Ross akawa amemhoji huyu mwandishi wa habari kutokea TMZ na kumuuliza kama anaifahamu album ya Port of Miami 2, album ambayo ni current for now kutokea kwa Rick Ross. Huyu mwandishi wa habari kutokea TMZ akawa amemjibu Rick Ross kuwa hii album ya Port of Miami 2 anaifahamu na anaisikiliza sana. Sasa kuna sehemu ambayo Rick Ross aliweza kumshika kwa kumuuliza kwamba kutokea kwenye album ya Port of Miami 2 ni ngoma gani ambayo kwake ni favorite sana. Yani huyu mwandishi wa habari kutokea TMZ kupitia hii album ya Port of Miami 2 ni ngoma gani kutokea kwa Rick Ross ambayo ameikubali sana, yani anaisikiliza sana. Hapo huyu mwandishi wa habari akawa ameshikwa, kumbe album ya Port of Miami 2 hafahamu ngoma yote ambayo inapatikana humo ndani, kitu ambacho Rick Ross hakikufurahia na akaamua kumwaibisha huyu mwandishi wa habari, kwani kipindi Rick Ross anamuuliza maswali huyu mwandishi wa habari alikuwa akimrekodi. Sasa baada ya kuona kwamba huyu mwandishi wa habari hafahamu lolote kuhusiana na album ya Port of Miami 2, akawa amemtolea nje, akagoma kufanya naye interview. Na tunafahamu TMZ ni moja kati ya mtandao ama site kubwa sana huko nchini Marekani ambayo inaheshimika sana kwa kutoa habari. Rick Ross baada ya kumtolea nje huyu mwandishi wa habari kufanya naye interview, baada ya kumrekodi zile clip video zote akaamua kuzipandisha Insta story. Ukiingia kwenye Insta story ya Rick Ross utakutana hizi clip video ambazo anamfanyia mahojiano huyu mwandishi wa habari, and then mwandishi wa habari afahamu lolote kuhusiana na muziki wa rapper Rick Ross. Baadhi ya wasanii wamekuwa wakichukizwa na matendo ya baadhi ya waandishi kutokea TMZ kwa kutoa taarifa ambazo zimekuwa zikileta uchochezi, yani kati ya wasanii wenyewe pamoja na jamii. Sasa hii kwa mara ya kwanza mwandishi mkubwa kutokea TMZ naye ameweza kumkuta, yani kutaka kufanya mahojiano na rapper Rick Ross, but afahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Rick Ross pamoja na maisha yake ya kimuziki. Rick Ross baada ya Port of Miami 2 tayari ameshashusha documentary ambayo inazungumzia maisha yake. Ametoa kitabu kinaitwa Hurricane Memories. Hiki ni kitabu ambacho kinazungumzia maisha yake rapper Rick Ross, na unaweza kukicheki kupitia tovuti mbalimbali kama wewe ni mpenzi wa kusoma vitabu. Star wako kutokea Maybach Music, Rick Ross, Hurricane Memories is out.